Kikubwa sisi tunajua tuna mchezo kesho siku ya Jumapili. Tunacheza na mabingwa watetezi ambao ni Young Africans. Tunajua wametoka katika mashindano ya kimataifa na wamefanya vizuri kule, kwa hiyo kwa hilo tunawaheshimu. Lakini kikubwa kesho sisi tumejiandaa, tunataka pointi 3. Hicho ndio kikubwa.
Maswali?
Karibuni kwa maswali.
Mwalimu Mecky, bila shaka mchezo unapomalizika maandalizi yanaanza kuelekea mchezo unaofuata. Siku ya mchezo na KMC, baada ya mchezo kutamatika, mlifanikiwa kuondoka na alama tatu. Tulikuuliza kuhusiana na mipango ambayo uliingia nayo katika mchezo ule, lakini cha kwanza ulimsifia mtangulizi wako Mwalimu Baraza. Bila shaka kwa hizi siku ambazo umekaa na timu, kuna mipango yako ya kiufundi umeingiza kuelekea katika mchezo wa kesho, au utatembelea eneo lile lile la Mwalimu Baraza?
Kikubwa sasa hivi mimi nipo, ina maana naanza kuingiza philosophy yangu taratibu. Kwa hiyo kikubwa naanza kuingiza utamaduni wangu na nafikiri tumeenda vizuri, tumepata kama wiki moja hivi, kama wiki moja na siku kadhaa, na mambo yameenda vizuri tu.
Swali jingine?
Mwalimu, licha ya Yanga kuanza vizuri, lakini pengine ndo timu yenye safu ya ushambuliaji nzuri katika ligi kuu this season. Umejipangaje na safu yako ya ulinzi kuhakikisha kwamba wanazuia washambuliaji wa Yanga kutopata mabao katika mchezo wao?
Kikubwa mimi nimefanya maandalizi ya kwenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo nafikiri vyote hivyo nilikuwa nimevijua, na lazima unapofanya maandalizi lazima uangalie kwanza strong point ya timu ambayo unaenda kucheza nayo. Strong point yao, na unaangalia kwako udhaifu, unaangalia ubora wao na wewe unaangalia ubora wako. Kwa hiyo vyote ukicombine pamoja unavifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, ambavyo kesho tunategemea yale tuliyoyafanya katika uwanja wa mazoezi kesho aje kutupa matokeo pale.
Swali la mwisho.
Mwalimu, tangu umepewa timu bado ni muda mchache, pengine hata mwezi bado. Sasa kwa muda ambao tangu umekuwa na timu, unakwenda kucheza na Yanga ambayo obviously ndo timu ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu hadi sasa. Unaamini vipi wachezaji wako kwa yale maelekezo ambayo umewapa wanaweza wakaadapt kuelekea katika mechi hiyo?
Kikubwa mimi ni mwalimu wa mpira na nishakubali kazi na nimeingia kazini, nimesaini mkataba. Kwa hiyo hayo mengine yote yameshapita. Kikubwa nimeshika timu, watu wanataka ushindi, hicho ndio kikubwa. Kifungwa sasa hivi hakuna mtu atakaye kuuliza umeshika timu juzi jana, hakuna. Kushika timu, wewe ndio mwalimu sasa kwenye timu. Wewe ndio pambana ili timu iweze kupata matokeo kama watu walivyokuleta wanatarajia hivyo. Wakuleta wanatarajia kitu fulani kiongezeke. Na umeletwa kipindi cha ligi inaendelea. Ingekuwa umeletwa kwenye pre-season huko ungeanza kujitetea hapa hivi, lakini hapa hakuna. Kwa hiyo mwalimu, tumia ujanja wako mwenyewe ili timu ipate nini? Matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote, game kesho Jumapili, mashabiki tuwaje kwa wingi. Mimi naamini itakuwa mechi nzuri sana. Mechi nzuri kwa sababu Yanga tumewaona mechi iliyopita hapa mcheza vizuri Tunisia, lakini sasa wanakuja kukutana hapa na Kagera Sugar ambayo timu tayari ishaanza kuimarika, na nafikiri burudani itakuwa nzuri tu. Lakini yote kwa yote sisi kama Kagera Sugar tunataka pointi 3. Hicho ndo kikubwa.
La mwisho. Mwalimu, kupitia press hii mwalimu zungumza na mashabiki wa klabu ya Kagera Sugar.
Kikubwa mashabiki wa Kagera Sugar kwanza nawapa pole kwa sababu mchezo haujafanyika Kaitaba. Ina maana ungefanyika Kaitaba wangekuwa wengi zaidi, lakini yote kwa yote ni kuna vitu tu vichache ambavyo nafikiri naamini mchezo ujao nafikiri tutakuwa na Mtibwa Sugar, tutakuwa Kaitaba. Lakini kwa yote kwa yote Bukoba na Mwanza ni karibu, naamini wamekuja mashabiki wengi. Sasa sisi mmekuja hapa, nishaongea na wachezaji wangu tusiwachoshe kwa sababu tumewatoa mbali. Kwa hiyo tunataka siku mnarudi safari yenu iwe nyepesi. Hicho ndio kikubwa.
Asante.